Uhimidiwe peke yako,
Hakuna aliye kama wewe e Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu, hakuna aliye kama wewe e Muumbaji na Muumbaji, hakuna kuunganishwa nawe e Jehova, hakuna
utukuzwe wewe milele yote, maana peke yako unastahili. Asante kwa ajili ya nafasi nzuri Bwana, watoto wako tumekaa mbele zako. Tangu tulipofika mahali hapa tumekuona ukituhudumia. Tumejiungamanisha na madhabahu yako ya mbinguni tangu tulipoanza Bwana, na tumeuona uweza wako ukimiminika katika maisha yetu tangu tulipoanza. Tunaingia Bwana katika kipindi chengine tena cha neno, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako, bado tukiwa tumekaa madhabahuni pako, tukijiungamanisha tena zaidi katika madhabahu yako kwa ajili ya kupokea kinachotoka mezani pako ambacho umetuandalia. Ni kwa utukufu wako natisha kila nafsi iliyoko mahali hapa siku ya leo, naiweka wakfu mikononi mwako nikiomba Bwana ukatukuzwe wewe katika maisha yetu. Twajiweka wakfu mikononi mwako chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu anayekwenda kusema nasi na kutufunulia yatokayo katika kibao cha moyo wako, nasi tuko tayari kupokea. Na ni kwa utukufu wako Baba twajiweka wakfu mikononi mwako tunapokaa sasa miguuni pako. Katika jina la Yesu kanitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wako kuwakilisha kile ambacho Bwana umekusudia siku ya leo. Bwana, kwa neema yako iwe pamoja nasi unapokwenda kunitumia kama chombo chako cha heshima. Bwana, naomba ukaniweke katika nafasi hiyo wakati huu na ukanitumie kupitia Roho wako Mtakatifu, neno lako likawafikie katika mioyo yetu asubuhi ya leo, na ni kwa utukufu wako tutaweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ametujalia siku ya leo kuwepo nyumbani kwake. Namshukuru Mungu pia kibinafsi kwa ajili ya maombi yenu. Nilisafiri kidogo na Bwana amenipa neema, amenitunza na amenirudisha. Namshukuru Mungu kwa kulikuta kanisa likiwa bado liko hai na linaendelea. Inahitaji tu dakika moja kwa shetani kulishambulia kanisa na kuliharibu. Lakini tunambariki Mungu kwamba Bwana ameweza kututunza katika uhai wake na hata bado tunaishi mbele zake. Amina. Basi isipoteze muda, maana muda tena umeshaanza kukimbia. Tunaendelea na somo letu la uovu nyemelezi, na kwa wale ambao hawakuwepo tangu tumelianza, tuko katika hatua fulani. Tulianza somo hili kwa kuangalia uovu ni nini, namna gani unavyomnyemelea mtu hata kumuingiza mtu kwenye dhambi. Na tukaona kwamba ziko dhambi tunazotenda ambazo tuliona ya kwanza kabisa tuliona kwamba mtu hawezi kuingia kwenye dhambi, jaribu ndio hutangulia. Na jaribu likishatangulia ndipo mtu anaposhindwa ndipo anaingia kwenye dhambi. Na tukaona kwamba katika hatua ya kwanza ama aina ya kwanza ya jaribu ambalo mtu anaingia ndani, tuliona kwamba Mungu anahusika. Na tuliona Mungu anahusika kwa sababu ya kanuni zake alizoweka kwa ajili yetu, ili tupate kuzifuata, kuzishika, kuzifuata, kuzitendea kazi na kuziishi. Tukaona jinsi ambavyo kanuni zake tunaposhindwa kuziishi ndiposa tunajikuta tumeingia kwenye dhambi. Kwa hiyo Mungu anahusika kwa sababu alituwekea kanuni ambazo sisi tumezishindwa na tunaishi katika uovu, tukajikuta tumeingia kwenye dhambi. Tukaishi katika majaribu, yalipokuja tukajikuta tumeingia kwenye dhambi. Tukaona aina ya pili ya jaribu, tukaona ni mimi mwenyewe ama mwanadamu ndio anayehusika. Na tukaona mwanadamu anahusika kwa sababu kuna brand ambayo tunatakiwa kuisimamia, thamani ama dhamana ambayo tunatakiwa kuibeba. Na tulisema kwamba kuna dhamana mbili tu ambazo kila mtu anayeishi lazima awe amebeba mojawapo, kwamba ni brand ya Kristo Yesu ama ni brand ya Shetani. Kwa hiyo ni mimi nafanya maamuzi. Kwa hiyo tukaona kwamba Ile jaribu la pili linanihusu mimi kwa sababu ya maamuzi yangu. Maamuzi yangu mimi ndani ambaye natakiwa kufanya, ndiyo ninapochagua sasa, ndiyo basi najikuta niko hapo. Kwa hiyo nikijikuta niko kwenye dhambi, na maana nimechagua brand ya shetani, na nikijikuta naishi sawa na Mungu, basi nimechagua brand ya Yesu Kristo. Na nimezungumza kwa kifupi kwa sababu nataka niingie mahali ambapo nilisema tutasema leo, na kwa sababu yako mambo mengine pia, kwa sababu bado kuna ya tatu, kuna na ya nne, nataka nitayasema kwa kifupi tu yale ambaye tulisema kwamba tutakuja kuangalia kuhusu hukumu ya brand. Yaani kwamba kuna hukumu baada ya mimi kufanya uchaguzi. Tuliangalia na sifa za watu hao waliofanya uchaguzi kuangalia ama kusimamia upande wa shetani. Tuliona sifa zao ambazo wanakuwa ni watu wa namna gani, na baada ya hapo tukasema kwamba kuna mahali tutafika, na katika huo mwisho tutakaofika ndio nataka niuelezee kwa kifupi. Sitaeleza kwa kirefu sana kwa sababu kuna somo linakuja tutakuja kujifunza, ambaye eneo hilo tutakuja kulizungumza kwa undani. Kwa hiyo nataka kutoa maelezo machache kuhusiana na brandi ya shetani, hukumu yake na brandi ya Mungu. So ili tuweze kuona kwamba ninapofanya uchaguzi katika ile aina ya pili ya majaribu, ni kile ambacho nimekifanyia uchaguzi nikaamua kukiishi, lazima nijue hatima yangu ni nini katika maamuzi niliyoyafanya. Ndio maana na nikaliweka hili kwa ajili ya kulielezea. Tukaona kwamba kuna hukumu ya brand, na nitaanzia upande wa shetani, kwamba kuna hukumu ambayo inatukabili sisi ama mimi ambaye nitakayekuwa nimefanya maamuzi kwa kushindwa na jaribu, nikaamua kuilinda brand ya shetani kwa uovu ama kwa kutenda dhambi. Kwa maana ninapojikuta naishi kwenye dhambi, na maana nimeamua kuilinda ile brand. Kwa hiyo mimi natumika kama mtendakazi wa shetani kulinda brand yake. Kwa hiyo na ninapofanya maamuzi hayo, ina maana ile hukumu ambayo itakao kuja kunipata baadaye. Na tusome katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 19 mstari wa 20. Kuna mambo mengi sana yanapita ama yatapita kabla ya hapa nilipofika mimi ninapokuelezea, lakini kwa sababu hayahusu hili ninalofundisha, basi nimeruka yote mpaka nimefika kule mwisho kabisa, kwa sababu tunaitafuta nini? Hatima ya brand zote hizi mbili ambazo zinatenda kazi hapa duniani. Na katika kuitafuta brand yake, brand hizi mbili hatima zake, ndio tumefika hapa mahali tulipofika kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 19 na kuanzia mstari ule wa 20. Nitaanzia mstari wa 19. No, nitaanzia mstari wa 17 ili kuleta maana ambaye nitakuja kuelezea kule mwisho. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wawapandao na nyama ya watu wote waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Mstari wa 19. Yaani hii inayozungumzia mstari wa 17 na 18 ni wakati ambao sasa mapepo ndio hao wanaotambulika hapa kama wanaopandwa, watu wanaowapanda farasi. Yaani ni kwamba mtu yeyote aliyechagua brandi ya shetani na akaiishi hiyo, ina maana maisha yake yanaendeshwa na pepo, kwa sababu kuishi kwenye dhambi ama kutenda dhambi, kuna pepo anayekuongoza kufanya hilo, na tuliyaona kule nyuma. Sasa kipindi hicho kitakapofika sasa, ni mimi niliyempanda farasi huyo, kwa maana mimi niliyekubaliana na pepo huyo, ni mimi niliyekubaliana na hiyo roho chafu, nikafanya yale aliyokuwa ananielekeza na kuniongoza nayo kuyafanya, ambaye yako kinyume na Mungu. Ndio wote tuko kwenye fungu moja, tunakuwa kwenye fungu moja hili ambalo sasa malaika ndio anaita kwamba hii ni wakati ambapo kila aliyekuwa amesimama ama amefuata yale ambayo ni ya shetani watakuweko ama wako katika nafasi hii.
Mstari wa 19 anasema, kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili watatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kibiriti. Kwa wale ambaye tumekuwa tukijifunza, mnakumbuka nilisema hata tena sio katika somo hili tu, lakini nikasema ya kwamba kwenye somo hili kule mwanzo nikasema ya kwamba itafika wakati kuzimu itapoteza nguvu. Nikasema itafika wakati dhambi itapoteza nguvu, uovu utapoteza nguvu. Maana yake kuzimu kutakuwa hakuna nguvu, kwa sababu moto wa kuchochea uovu na dhambi iweze kutendeka uko kuzimu. Lakini itafika wakati kuzimu itapoteza nguvu yake, kwa sababu nayo pia imewekewa ukomo wa utendaji wake. Na inapofika kwenye ule ukomo wa utendaji wake, tukasema ya kwamba itafika wakati ambapo ndipo sasa Mungu atakuwa amechukua yale mamlaka na madaraka yote kwa shetani na kwa mwanadamu. Yaani hapo ndipo itakapokuja kudhihirika ya kwamba shetani alikuwa kiumbe wa Mungu. Nimeona clip moja jana, watu mpaka nikalia. Nikasema hii ni mambo gani? Kule Brazil, yaani kitu kimefanyika tu juzi. Kule Brazil watu wamemtengeneza shetani, wanamjua wao kama ndio wanaenda kuzimu wanamuona, kwa sababu kama walifanya vile ina maana wanajua yuko. Wakatengeneza kama sanamu mkubwa mkubwa, wakalitengeneza gari kama kutoka kama hii madhabahu yote hii yote mpaka pale. Alafu wakamtengeneza huyo ni mtu mkubwa ambaye wamemlaza kwa nyuma, ndio kama mfalme sasa wao. Ni shetani. Wanazunguka, wamefanya sikukuu kama vile wanapozunguka stadium, kama vile sikukuu ya May Day vile wanazungusha kazi zao. Basi ndio wengine wako uchi wanacheza, wanafanya nini? Wanatangaza kazi za shetani. Wanafanya vitu vile ambavyo shetani ndio project zake zile ambazo products zake zile ambazo tunasemaga aliweka duniani ili watu wa hizo ndio wamuishi yeye. Kwa hiyo walikuwa wanazunguka kama vile, na hilo gari linazungushwa na shetani mwenyewe, sio alimwekea ufunguo, alimwekea umeme, ni kama vile anacheka, anafanya na mikono hivi, yani mimi niliangalia kweli nililia. Wanacheza na wanasifu, wanaimba, wanafanya, na watu wamejaa stadium hivi hivi, zaidi ya wale wanaoangalia mpira. Wamejaa, wanamtukuza na kumsifu shetani, wakiimba wakisema shetani ana nguvu, shetani ana nguvu, shetani ana nguvu. Kwa hiyo ninachofundisha hapa, kama hapa Tanzania hamjakiona, kinakuja. Na mnakumbuka mwaka jana nilisema, tena nilisema hata kwenye prayer summit nikasema, mwaka huu wa 2023 kuna mambo ambayo yani ni mwaka ambao ni mabadiliko, yani ni mwaka ambao unaenda kugeuza vitu. Kwa mtazamo tuliokuwa tunatazama tunakwenda nao, hatutaenda nao tena. Na sasa hivi kama mnaweza mkagundua, sasa hivi kila nchi pamoja na Tanzania wamewekewa shinikizo na wakati maalum wa kukubaliana na swala la ushoga na swala la wanawake wa kusagana. Hiyo ndio kitu iko katika dunia nzima leo. Na wanaenda sasa, wale wazungu wanaenda mpaka kule sisi tumeacha hatutaki kwenda vijijini kuhubiri Injili. Wao wanaotangaza hayo wanaenda, wamefika mpaka kwa Wamasai, wamefika mpaka kwa wale watu wasiojua lugha hata ya Kiswahili, wameenda kwao kuwahubiria habari hizo, na wanawaambia kabisa, tena wanaongea nao kiurafiki. Mimi nimelia sana nikasema ni nini hiki? Wanaongea nao kabisa, wakiwauliza huku kwenu kuna kitu cha mwanamume kuwa mwanamke, wanawaanzia hivyo. Kuna kitu cha mwanamke kuwa mwanamume, wanaambiwa hakuna. Sisi huku tunajua ni mwanamume mwanamume na mwanamke mwanamke. Kuna mwanamume na mwanamume kuoana, ni injili hiyo inahubiriwa. Na sisi eti tumekataa kupeleka injili. Ndio maana mimi nasema mtu asipohubiri injili sasa hivi, asipohubiri injili sasa hivi, neema ya Mungu imtoshe. Huo wakati ambao watu wanausubiri hauko tena. Kwa sababu hii 2023 hii Na kipindi hicho sasa ndio mtu kama hukuweza kufanya kazi ya Mungu sasa, kuwaambia watu habari za Yesu sasa, utakuwa umechelewa, maana wanasikia habari zingine sasa. Katika maeneo ambayo hatuwezi kwenda, tumejifanya kama sisi ni wa mjini, tumejifanya kama vile sisi tuna mambo mengi, sisi tunajifanya kama ni kitu gani, hatutaweza tena, hatutaweza. Kwa hiyo kama kuna wakati ambapo mtu anatakiwa kufanya kazi ya Mungu kama kichaa ni sasa. Tena hata hivyo tumechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatembea, wanatembeza, wanatembeza, wanamsifu, wanafanya. Wamemaliza kutembeza, sherehe imeisha. Kesho yake Mungu akawathibitishia mimi ni Mungu nipo. Alinyesha mvua ya mafuriko isiyoelezeka na upepo uliokuwa na gari zinaendeshwa, ilishindikana kuendeshwa, ikawa inaendeshwa na upepo mpaka watu wakashuka kwenye magari, wakayapaki magari wakakimbia, kwa sababu hawana uwezo wa kuendesha. Sasa ni upepo unapeleka gari unakotakiwa. Kwa Mungu alileta upepo tu kuwathibitisha kwamba mimi ni, si mnasema shetani ndio Mungu, mimi ni Mungu. Watu walikimbia, manyumba yalianguka, magorofa yalianguka, upepo tafikiri ni moshi, mahali palipovamiwa moshi, huoni kitu, lakini ni upepo. Na mvua inanyesha, magari yamesimama barabarani, unashangaa kumemonyoka, hii ni barabara nani kumemonyoka, inamomonyoka mpaka gari imepaki, waliokimbia magari, magari yanachukuliwa na maji yanaenda. Nikasema ni kitu gani hiki? Kuna vitu ambavyo vinavyoendelea ambavyo sio vya kawaida. Ndio nikasema ya kwamba kuzimu ambapo kunachochea hayo yote ambayo yanawafanya watu kupumbaa na kufikiri kwamba shetani ana nguvu, kuna kikomo wake. Lakini sisi ndio tunayemjua kwamba Mungu yupo, ambaye tunatakiwa tuliokoka tulinde brand ya Yesu. Kwa hiyo sasa hapa tulichosoma hapa katika hii Ufunuo sura hii ya 19 hii mstari wa 20 ambaye tumeisoma inazungumzia mnyama na inazungumzia nabii wa uongo. Kwamba inapozungumzia mnyama inazungumzia mpinga Kristo ambaye mpaka sasa ameshaanza kufanya kazi yake, ila hajafunuliwa kwa wazi. Na hajafunuliwa kwa wazi kwa sababu kanisa bado lipo. Pamoja na kwamba kanisa tunalionja, yani tushaanza kuionja dhiki kuu. Watu wanazungumza tu habari ya dhiki kuu itakuja, ishakuja ipo, ila haina makali kwa sababu ya kanisa, kwa sababu Roho wa Mungu yupo. Kwa hiyo mpinga Kristo hawezi kutawala pamoja, yani shetani hawezi kutawala pamoja na Kristo. Sasa kwa sababu Roho wa Mungu bado yupo, ameshikilia watu wa Mungu hapa duniani, shetani hawezi kuishikilia dunia. Kwa hiyo bado anaoperate kile tunasema silencer mpaka wakati kanisa linachukuliwa, na kufumba na kufumbua kanisa linaenda. Ndio maana mimi nasema pia wewe ambaye bado unafikiria kwamba una muda, mimi sijakwambia usifanye kazi, tufanye kazi kwa sababu bado tunatakiwa kula. Tufanye kazi kwa sababu tunatakiwa kuishi. Lakini wewe ambaye unafikiria kwamba una miaka sijui mingapi inayokuja baadaye, ninakupa pole. Maana hauna tena, haipo. Na miaka ambayo tumebaki nayo ni miaka ambayo lazima kufanya kile unachoweza kuhakikisha kwamba unayatengeneza maisha yako ili kwa ajili ya kuingia katika ufalme. Lakini unakuta kuna watu sasa ndio wanamwacha Mungu, wanarudi nyuma, watu wanaanza kubingiria kurudi reverse bila kujua kwamba watu sasa wanapotea. Mimi wanaumia sana ninapoona hivyo. Kwa hiyo sasa hapa tunazungumza habari za mnyama ambaye ni mpinga Kristo, ambaye mpinga Kristo atakuja kwa sura ambayo ni ya kibinadamu, na ni sura ambayo atapokea pumzi yake. Sitaki kuzungumza hiyo sana, tutakuja kujifunza tutakapokuwa tunajifunza siku la somo la siku za mwisho. Lakini tukizungumza habari ya mpinga Kristo, ni huyu mnyama ambaye anatiwa nguvu na serikali. Na serikali ndio maana dunia sasa hivi ndio inajikumuta, inajikusanya ili kuweka ile oda ya utawala mmoja katika dunia nzima kiserikali. Na inapoweka ile oda ya utawala mmoja kiserikali, ndipo hapo sasa kila mtu ndio tunakuja sasa kuingia sasa pale mahali kwenye kushindwa kununua na kuuza, kwa sababu kila mtu itabidi lazima ukubaliane na sheria zitakazokuwepo, maana hakuna nchi utakimbilia. Sasa hivi watu walikuwa wakiona siku shida Tanzania kuna shida, mtu anakimbilia Ulaya, watu wanachukua uraia wa nchi mbili mbili, mtu anakimbilia Kenya. Wakati huo hata sasa hivi sasa unakimbia Kenya unakutana naye, washaanza kila mtu anakimbia unakutana naye, ukisema unakimbia unakutana kila kitu. Sasa hivi ni kwamba wamesha surround, wameshaikamata dunia, Wameanza kuiendesha kwa mfumo wao, lakini usio rasmi bado. Kwa hiyo huyu ni yule mnyama ambaye tunamsoma hapa ya kwamba kipindi hicho Biblia inasema mstari wa 20 kwamba yule mnyama akakamatwa, na huyo mwingine ni nani? Ni nabii wa uongo. Na huyu nabii wa uongo pamoja naye waliyekamatwa, ambaye alifanya ishara mbele yake ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kibiriti. Tunapozungumzia habari wa huyu nabii wa uongo ni unajua, sasa natamani kueleza kwa kifupi sana lakini sasa nashindwa. Nabii wa uongo sasa ni hapa tunazungumza, kuna kofia mbili. Kofia ya utawala wa kiserikali ambayo ndio inambeba mpinga Kristo. Alafu kuna kofia ya kiutawala ya kiroho ambayo ndio inabeba ile roho ya nabii ya uongo. Na hiyo roho ya nabii ya uongo ndio hiyo ambayo inakuja nayo kutengeneza dini moja. Na sasa hivi walishaungana, kwamba sasa hivi walishaungana, kila kitu walishamaliza. Dini zote zishaungana zikawa kitu hiki kimoja, kwamba kauli yao ni moja. Atakachosema huyu ndicho atakachosema yule. Kwa hiyo sasa huwezi kusema kwamba unakimbia kutoka kwenye dini hii unaenda kwenye dini hii. Kila mahali hakuna usalama tena. Na hata huku katika makanisa yetu sisi ambayo tuliookoka, kuna dini ambazo tayari wameshabeba zile chembe chembe. Nikamwona kaka mmoja anaimba na watu walikuwa wanampenda, wanaruka tu hey, mafansi wake wanafurahia. Mwisho akasimama akawaambia, nimefurahi sana kwa sababu nyote nyinyi mnaonishangilia naenda na nyinyi kuzimu, naenda na nyinyi jehanamu. Sasa huyo ni ndio mtu anajitangaza wazi hivyo sasa kwamba yeye ni nani na amebeba nini. Kwa hiyo ile roho aliyoibeba ndani yake amekuja akaiachilia. Kwa hiyo mpaka wewe uje ukamshangilia, huwezi kumshangilia Yesu kama haupendi. Huwezi kumshangilia Yesu kama hujabeba chapa yake. Ndio maana kwenye wokovu watu wana maswali maswali. Watu wamekaa kama vile wapo lakini hawapo. Watu wako kama vile wanajua lakini hawajui, ama wanajifanya hawajui. Yaani wamekaa kama vile wako nusu nusu, mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Lakini sasa unapoingia kumshangilia, nikasema kwamba inabidi uwe kama kichaa wa kiroho. Unakuwa kichaa wa kiroho, watu wakikuona wanaona umebeba makopo, kama vile katika ulimwengu wa damu na nyama unavyoweza kumuona kichaa, lakini yuko kwenye ulimwengu wake. Wala yeye hakuoni wala hakujali. Wewe hata ukimcheka yeye atakuangalia, alafu ataendelea mbele. Haelewi unafanya nini kwa sababu yuko katika ulimwengu wake. Na sisi ni mpaka tufike kwenye hiyo hatua ya kuwa vichaa wa kiroho, kwamba hata mtu akikuangalia, mtu akikutazama, mtu akijaribu kukutathmini, hawezi kukutathmini na wewe ukimwangalia humuelewi kwamba unatathmini mimi ili iwe nini, kwa sababu mimi niko kwenye ulimwengu wangu, mimi na Yesu. Sasa huo ni ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kiroho sasa, katika ulimwengu huu tunaoishi sasa hivi katika makanisa ya kiroho, kama wapo ni 1% ama nusu asilimia, lakini kwa asilimia zingine zote hawapo ama hatupo. Kwa nini? Kwa sababu wengi tumekamatwa katika ule mfumo huu wa kiroho wa nabii wa uongo ambao unatupelekea kumsujudia shetani bila sisi kujua. Thibitisho kwamba ni kanisa la kiroho, kwamba kanisa la kiroho limebaki ni kama theluthi, yaani ni sehemu ndogo sana. Na hao watu wawili ambao tumesema habari zao kwamba huyu mnyama na nabii wa uongo ndio watakaofanya vita na kanisa la Kristo. Kwamba tunarudi pale mwanzo, nilisemaga wale wa darasani wale, nikasema kwamba hakuna mahali tunaenda ila tunarudi pale mwanzo, na tumefikia pale kidogo tuunganike na ule mwanzo. Kuunganika na ule mwanzo kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya kule mwanzo kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati ile sura ya 6 ambayo tumekuwa tunaisoma sana, ya kwamba uovu ulizidi ukakithiri duniani hata Mungu akawa amesahaulika. Na katika Agano Jipya pia baada ya Yesu kuja, kipindi kile ambacho wale mitume walikuwa hawana pa kuabudu, wanaabudu kwenye mapango, hawana makanisa rasmi. Kwa sasa hivi. Kwa hiyo mahali tulipo, nyumba ambayo inayotakiwa kujengwa sasa ni yangu ya ndani.
Amen.
Ndani kwangu, kwa sababu ndipo ambapo Unakuta sasa hivi ndani watu wameacha kujenga, watu wote wamerudi duniani, asilimia zote watu wamerudi duniani, lakini wanang'ang'ana kuyajenga yale yaliyo ya mwilini bila kujua na bila kutambua, wanamsujudia yule mnyama. Wameshaingia kumsujudia shetani bila wao kujua. Kwa hiyo ni wa kipindi ambacho tunatakiwa kuwa makini sana. Na hii sasa ukiangalia ndiyo hukumu ya wale ambao walioishikilia na kuisimamia brandi ya nani? Ya shetani. Tunamuona hapa kwamba waliokuwa wasimamizi wakuu wa brandi ya shetani ni hao watu wawili, serikali na mnyama na nabii wa uongo, ambaye mnyama anatiwa nguvu na yote haya ni uvuvio ambayo wanakuwa umepokelewa kutoka kwa shetani. Kwa hiyo wao wanapokea, wanatangulia kupelekwa kwanza, alafu ibilisi sasa ambaye ndio baba yao aliyekuwa anawapa sasa ile nguvu, naye Biblia inasema kwamba akakamatwa na kupelekwa katika ziwa la moto, kuliko mahali wale yule mnyama na yule nabii wa uongo ambapo wapo. Na akisha kamatwa huyu sasa, Biblia inasema hivi, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Mstari wa 11 anasema, na kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Tunaona ili fungu la pili sasa. Fungu la kwanza walikamatwa wale majemedari wawili ambao ndio walikuwa wamebeba dhamana ya watu wanadamu hapa duniani, lakini kwa kupokea uvuvio kutoka kwa shetani wakawaendesha watu, wakaziendesha nafsi za Mungu kwa mwelekeo wa shetani. Ndio walikamatwa wao wakatupwa kwanza. Ya pili amekamatwa yeye aliyekuwa anatoa uvuvio ambaye ni shetani, katupwa katika ziwa la moto. Watatu sasa ni mimi na wewe ambaye niliyekubali kuibeba brandi ya shetani. Pale mahali ambapo niliona kwamba wivu sio dhambi. Nilisema kile ambaye mwisho nilipofundisha nikasema kwamba kuna dhambi ambazo tunazifanya alafu kisha tunajifikiria kwamba hiyo sio dhambi, kwamba ni Mungu alikuwa amefunga macho. Akasema Mungu afungagi macho kwa sababu katika ulimwengu wa roho.